Yeye hanipendi na siwezi mwambia kuja unioe by force. Si yuko kwa relationship, nilikuwa, but that was long time ago, so I was recovering. Sasa so tuko na heartbroken, so una ni ile ya kurecover kwanza. So nilikuwa nataka mwenye ako na muscle, yani kidogo tu, Simple boy.
Amen. Yeah.
Yeah.
Nafikiri wacha hebu zunguka kidogo.
Zunguka, zunguka, tazunguka ini.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava, mambo vipi? So guys maze, leo niko hapa Donholm. Nimejoiniwa hapa na ndugu yangu hapa wa Power na niko na mrembo hapa bana. Mrembo pia ameni inbox. So hawa jamaa ameni inbox mazee, hii baridi imewasumbua sana. Wanataka watu. Ama ni aje baba?
Kabisa kabisa.
Eh?
Ndio.
Director ako sawa na kofia ama isongeshe kidogo?
Ako sawa. Izoge.
Iko sawa, si ndio? Kuna mtu alikuwa ananisumbua na call kidogo but nimeweka flight mode. So bro, ni aje?
Fiti sana.
Uko poa? Ehe, mrembo.
Yes.
Ni aje?
Niko salama.
Uko sawa? So wacha tuanze, si ndio? So bro, unaitwa nani?
Naitwa Herbert.
Unaitwa?
Herbert.
Herbert. Ehe, mrembo unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary.
Yes.
So tuko hapa na Herbert na tuko na Mary, si ndio? So Herbert, mbona ulini inbox?
Mazee, nilikuwa najaribu kuangalia ile baridi baridi kidogo, alafu nilikuwa nimekufuatilia kipindi yako nikaona una connect watu hivi, so nikasema like acha pia nikutumie text, ukiconsider itakuwa fiti sana, labda anaweza pata mtu hivyo, ndo sababu nilikutext.
Oh, ndo maana unanitext.
Yeah.
So umekuwa single for how long?
Ni muda more than a year and you know more than a year could mean even more than 2 years.
More than a year?
So it's quite some time, a long time. Yeah.
We? Mary, umesema unaitwa Mary, si ndio? Herbert anasema amekuwa single for one year. Wewe unaona aje? Anadanganya ama anasema uongo?
Hai, siku hizi wanaume wa siku hizi 1 year ukiwa tu hivyo hapana. Maybe uko na mpango wa kando mahali, lakini sidhani kama uko single hivyo.
So kuna kaua, wewe unaona kuna kauongo pahali.
Ka uongo uongo hivi, maybe tunamanywa na mchat nini hivyo, story kama hiyo ya.
Haya, sasa wacha tukuje kwako. Unajua I'm explain ya wenyewe. Ehe. So Mary, mbona ulini inbox?
Nilikuwa nataka usaidizi nione kama anaweza pata mtu. Ni okay, si yuko kwa relationship, nilikuwa, but that was long time ago, so I was recovering. Sasa nilikuwa inbox nione kama anaweza pata mtu kwa sababu kuishi peke yako imekuwa too much.
So tuseme ulikula recovering as in ulikula ku heartbreak pahali.
Yeah, nilikuwa heartbroken. The guy promised to, okay, let me just stop talking about that story because ni long story. So siwezi ongelea hiyo story.
Oh, so by the way, kwa show yetu tunasemanga hivi wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia. Hatutaki kuongelea ma ex, si ndio? Tuachane na stories za ex, si ndio? So ulini inbox unataka mtu.
Yeah, nilikuwa nataka mtu. Yeah.
So umekuwa single for how long?
Nimekuwa for just like 8 months. Yeah, yeah.
8 months. We, sasa huyu ni one year. Sasa tuseme 8 months umekuwa ukirecover bado.
Niko nikirecover hiyo. Okay, unapata mtu maybe mtu anakucheat na kulai. So most are there, yani wanataka wakutumikia. So unapima mtu kwanza, unataka kujua huyu mtu ni kiasi gani, yani huyu mtu anataka nini kwako. So unajua. So tuko na heartbroken. So una ni ile ya kurecover kwanza. Upate ule mtu mwenye unaweza mtrust.
We, ehe. By the way unaongea. Huyu yani mature lady, eh? Unasikia venye anajieleza. So bro, umetoka wapi?
Natokea pande fulani kule Busia, Busia huko mwisho mwisho huko Busia.
Busia. Busia as in sasa Busia ndio ushago, si ndio?
Ya, huko ndo ushago.
So hapa Nairobi unakaa wapi?
Nairobi nipate Eastlands.
Uko Eastlands. Hey, Eastleigh. Ehe. Wewe unakaa wapi?
Mimi natoka Kitale but naishi Kitengela.
Unaishi Kite. Haya, umetoka Kite?
Yeah, nimetoka Kite kuja hapa kutafuta mpenzi.
Oh. Wow, hiyo ni poa. Ehe. By the way, Kite pia tunaendanga huko na director wangu hapa Lamo. Sometimes tuna connect watu, tunarudi. Sasa leo tumesema watu hata wakuje huku. So nataka ufanye hivi Masi, eh? Uangalie kijana yangu hapa. Ah, oh, ah. Sasa, Mary, bana hizi majina unajua tumekuwa na watu wengi kwa show mpaka unaweza sahau majina.
Mary.
So tunataka tufanye hivi Mary, uangalie kijana yangu hapa, umuongeleshe kidogo, mjuane kidogo, alafu niambie Sentava. Huyu jamaa ako sawa, naweza connect naye, ama Sentava huyu jamaa yuko sawa, siwezi connect naye. Uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Sasa mimi nitasonga hivyo sasa. Sasa nataka uongeleshe my boy here.
Hey, habari yako?
Ah, fiti sana.
Uko salama?
Kwaje? Yeah, niko salama sana.
Mimi niko poa pia.
Yeah.
Nashukuru umefika hapa. Na asante kwa kuja.
Sure.
Yeah.
Hata mimi nashukuru sana kukuona umefika, sababu unajua nilikuwa nimemtext nikamwambia nataka ile ni connect, alafu naona amepiga hatua mzuri sana hadi tumekutana hapa hivi sasa.
Yeah. So ulikuwa unataka msichana mwenye yani anatoshanaje, type of a girl you want?
Yeah.
Yeah.
Mi tu nilikuwa nataka yani mdem tu mfiti ile, nikiangalia hivi nasema huyu yuko sawa na asikuwe mkubwa sana, asikuwe mdogo sana, so akuwe tu ile size yangu.
Na sasa unataka mwenye anafanya kazi ama come we stay, ule mwenye kukaa tu kwa nyumba ama mtu mwenye ako na bidii?
Nafikiri ndoto ya kila mtu ni kutaka kuwa na mtu mwenye ako na bidii, na sana sana nataka mtu anaweza mtu mchapakazi hivi yani tuseme.
Yeah, ni ukweli kabisa, hapo ni ukweli. So niko nakuambia hivi, mimi nilikuwa nataka mtu mwenye ako tall, chocolate, but slim kiasi hivi.
Yeah. Yeah.
Yeah. But kama huna kazi, kama uko na kazi, unajua kazi ni muhimu. Mkifanya kazi mnaweza, hiyo ni poa sana.
Na hiyo mingine tunaweza panga. Yeah.
So we niambia sasa, wewe umenipenda ama unaona aje tunatoshana eh?
Nafikiri wacha hebu zunguka kidogo kidogo nione.
Hebu ona, umeona.
Yeah, nimeona uko sawa lakini sio sana, lakini uko sawa lakini sio sana. Unajua kuna hiyo percentage kidogo imebaki, unajua kuna kitu imenipendeza, kuna yenye haijanipendeza. Yeah.
Wow, okay, ni sawa, haina shida, unajua kila kitu pangwa.
Kweli kweli.
Sasa hata mimi nilikuwa nataka the tall girl, the tall guy mwenye
Yeah, na mimi naona kama mimi ni mfupi.
mi na we si dark chocolate, we ni black kidogo hivi.
Yeah. Yeah.
So nilikuwa nataka mwenye ako mwenye ako na muscle, yani kidogo tu, Simple boy.
Amen. Yeah.
Yeah. But unajua, let us wish you all the best kwako. Utapata mtu, pia mimi nitapata.
Yeah. Yeah, nafikiri pia mi tunaweza sema lakini kulingana venye mambo iko ni kama hatuta make, sababu
So pause, pause. Guys, yani nimuulize, unajua ni Lamo, venye naona story hapa wao wameanza kuishiana vizuri ati wewe utapata mtu sasa which means ni kama hamuendani yani juu sasa unajua nimeanza kuona mnaombeana ati wewe utapata mtu utapata. Sasa wacha nimuulize. Ni Masha Mary, Mary. Kijana umemwona aje? Unakubali ama unakataa?
Nimekataa, si type yangu.
Si type yako. Yeah, haya bro. Umeona aje mrembo?
nafikiri hata mi nimeona Mr. Mtoa alama zote, hata kama amenitoa zote, lakini amejaribu kidogo, lakini bado.
Bado.
Endelea tu kunitafutia, ukipata moja ingine utaniambia tu, lakini hapa bado bado.
So hapa mnamaanisha, so guys, yani mmeenda tu wenyewe leo mpaka mkaamua mfike pahali mkatoana makosa. So mnamaanisha leo connect ya leo haiko sawa.
Unajua huwezi lazimisha, hata kama uko desperate aje, huwezi jilazimisha kwa mtu. So kila kitu kuna mpango wake. Na siwezi jiforce kwake. Na yeye kwa sababu yeye hanipendi na siwezi mwambia kuja unioe by force, unaona? So kila kitu kuna mpango wake. So ni heri kuliko ile desperate uko nayo ujiforce kwa mtu si poa. Heri you wish everyone all the best. Kila mtu akona mpango yake.
We, sasa hapa itabidi nisimame sasa katikati. Juu sasa hapa ni kama, so guys maze, subscribe, subscribe, eh? Subscribe. So guys maze, so umesema sasa leo connect ya leo ni zano, si ndio?
Nafikiri kulingana na mimi it's a no.
Is a no.
Yeah, it's a no.
Is a no. So guys maze, kama uko hapo nje na umeona Mary ako sawa, inbox pale WhatsApp maze. Umeona Mary ako sawa, umeona Herbert ako sawa, inbox pale WhatsApp 0795968188 maze, niambie Sentava, nimeona Herbert ako sawa, nataka uniconnect naye.
Herbert.
Nimeona Mary ako sawa, nataka uniconnect naye maze. Ama kama umeona madem kwa show wenye walienda free bila kupata mtu, ama majamaa walienda free, inbox pale uniambie unataka mtu. So guys maze, venye leo hawa walikuwa gentle, wameishiana all the best. So wacha nirudi soko, si ndio?
Yeah.
So ambia watu unataka mtu anakaaje?
Nataka the dark chocolate, mwenye ako mtall but ni mwembamba. Unaona? Mwembamba, dark chocolate mwembamba. Hiyo tu.
Oh, so chocolate mwembamba. Unataka?
Mimi nadhani kulingana na venye mimi napenda, nataka tu mtu yani, unaona hii size yangu? Akuwe kama tunatoshana kidogo. Alafu akuwe mtoto mzuri, yani mtoto mtamu hivi. Mtoto akuwe anamulika mulika, asikuwe kama mimi. Nataka tu balance hii maneno. So akuwe anamulika mulika vizuri hivi, alafu anaweza kuja tukaongea tuone mengine.
So nitamshughuli kama uko hapo nje mazee na umeona qualification zimekubamba za Mary na za Herbert, inbox pale maze. So guys maze, subscribe for today. Hapo nyuma ya kamera maze, Lamonike TV, ingia pale YouTube, search Lamonike TV, subscribe maze. Thanks for watching, tunawapenda sana. Sasa nyinyi itabidi nimwache saa hizi. Wewe unarudi Kitengela, wewe unaenda Eastland, Eastleigh. Sasa tutaongea in case mtu akikuja pale, tutaongea tuone, sawa?
Sawa sawa.
So guys maze, bye.